Lomunyak Labarani Sabore. Kwa kweli sisi tunafanyaga kazi kwenye hiyo mgodi maeneo ya Korkola ya kutoa moram. Kwa kweli muda wa saa 7 Ijumaa nilienda nikamwangalia huyo baba siku hiyo, maana tuliingia wote kazini kumtafuta huko ndani simuoni. Nikaenda kuangalia sehemu ambao tunabadilishaga nayo nguo, hajaja hapo. Maana saa ingine tunapiga kazi anakuja kupumzika hapo, ndio tunaamkia tena kazi. Simuoni. Kidogo hivi nikatoka nikaingia humo humo ndani kutafuta njia zote, maana kuna njia nne. Kwa kweli sijamuona mzee. Hapo hapo sasa ndio nikapita kwenye njia nyingine ambayo kifusi imeanguka, ndio nikaenda kukuta mfuko ambao tunachoteaga moram kutolea nje. Mfuko yake sasa. Sasa ile nikasema itakuwa huyu mzee alikuwa kwenye hii maeneo kifusi ilianguka. Na ndio sababu, ndio maana mimi nikatoka hapo, nikatoka nje, nikaenda kutafuta mwenzetu ambao nao hawakuingia siku hiyo, lakini walikuwa kwenye maeneo ya jirani. Ndio sasa tukaja tukaendelea kutafuta humo ndani, lakini hatukumpata.
Jina langu ni Adonai Lukumai. Wito wangu kwa vijana wanaofanya kazi hii ni kuwa makini kutokupita maeneo ambayo kuna hatari. Eneo hili tayari lilikuwa na hatari na wao tayari walikuwa na ishara za kugundua. Kwa hiyo walipogundua walikataza watu kuingia. Lakini baadaye mtu yule alibaki peke yake na akaingia. Kwa hiyo baadaye akaja ndio ikaja kifusi kikamkuta. Lakini sasa ni kuongeza tu makini kutokupita maeneo ambayo yana hatari kama eneo hili ambapo lilikuwepo.
Kwa jina naitwa Samuel Edward, katibu wa CCM kata hii ya Lemanyata. Tukio hili limetoka juzi, japo nishukuru pia jeshi la polisi, hawa zimamoto, idara ya uokoaji nao pia tulikuwa nao na wananchi tukijitahidi. Mimi ningetoa wito kwa serikali kwamba migodi inavyotokea sehemu yoyote wasio wanairuhusu bila kuja kukagua na je, hao watu wanafanya.
Tutoe elimu kwa migodi midogo midogo kama haya ya moram ili tutokomeze hali hii ya kupoteza watu wetu wasio na utaalamu wa kuchimba mambo haya. Mimi naitwa Solomon Simon, mwenyekiti wa kitongoji cha RC Mishe. Ili mtu aweze kufanya kazi za kuchimba moram, hakuna utaalamu wowote ambao wanatumia au kwamba labda wana mafunzo yoyote ya kuchimba. Nahisi ni utundu tu, kwa sababu sijui kama kuna mahali ambapo wameweza kusomea waweze kuchimba moram. Tutoe elimu kwa migodi midogo midogo kama haya ya moram ili tutokomeze hali hii ya kupoteza watu wetu wasio na utaalamu wa kuchimba mambo haya.
Kwa majina naitwa Inspector Alhaji Kimaro, ni mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Arumeru. Tulianza zoezi la uokozi jana kuanzia saa 3 asubuhi, tulikuwa hapa tukishirikiana na wananchi wa hapa kuhakikisha tunafanya uokozi. Tutaandaa utaratibu wa kufanya ukaguzi tena wa kujiridhisha juu ya usalama wa ile eneo. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo utaratibu ambao tutakaofanya ni ule utaratibu ule wa kinga na tahadhari ya maeneo ya kazi, hususan katika maeneo ya migodi ambao unajulikana kabisa kutokana na sheria zetu za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ni utaratibu ambao upo kabisa.
Asante. Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, kama unavyoona, hii ni chemba au njia ambayo inatumiwa na wachimbaji wa moram kwa ajili ya kuzama huko ndani na kuweza kutoa hiyo moram nje kwa ajili ya kuweza kuiuza. Nikiripoti kutoka katika eneo la tukio, mimi ni Method Charles.